Katika mji mkuu unaostawi wa Somalia, mhandisi wa ujenzi Fatuma Mohamed Ali ana kazi yake ngumu, akiwasimamia wafanyikazi wa kiume mara mbili wa umri wake, huku akikaidi dhana potofu katika nchi hii ya Kiislamu ya kihafidhina katika pembe ya Afrika. Amelazimika kukabiliana na unyanyapaa wa kijamii, upinzani kutoka kwa familia yake na kunyanyaswa kazini, lakini anasisitiza kuwa hajawahi kutilia shaka uchaguzi wake wa kazi. Alipojiandikiza kusomea uhandisi wa ujenzi, ambapo alikuwa msichana wa pekee katika darasa lake, marafiki na familia yake hawakuelewa.
Katika kitivo cha uhandisi wa ujenzi tulikuwa wanafunzi wawili tu wa kike, mimi na Sadia, lakini wanafunzi wote waliobaki walikuwa wanaume. Zaidi ya hayo, mwanzoni mwa uandikishaji wa chuo kikuu tulikuwa wanawake wawili tu katika fani hii. Tulikuwa wa kwanza wa kike wa kiraia wahandisi kuhitimu chuo kikuu chetu.
Nchini Somalia, ambapo wanawake ni chini ya theluthi moja ya watu wanaofanya kazi, kulingana na Benki ya Dunia, wazazi wengi hawakubaliani na binti zao kufanya kazi za wanaume. Lakini mtazamo inabadilika. Fathi Mohamed Abdi, mwenye umri wa miaka 23, ambaye amekuwa mhandisi huko Mogadishu kwa miaka 3, anasema amekuwa akiungwa mkono na wazazi wake ambao wamefurahi sana kwamba amekuwa mwanamke wa kwanza katika familia yake kufanya kazi hii. Hakuna mtu aliyewahi kujaribu. Sekta ya ujenzi inazidi kushamiri katika mji mkuu wa Somalia, ambapo hali ya usalama imeimarika kwa kiasi fulani kutokana na mashambulizo ya kijeshi yaliyoanzishwa mwaka mmoja uliopita na serikali dhidi ya Waislamu wenye itikadi kali ya Shabab katikati mwa nchi. Lakini wahandisi wanawake waliohojiwa na wanahabari wanasema kuwa mara kwa mara wanakabiliwa na ubaguzi wa kijinsia kazini. Pia wanabainisha kuwa mishahara si sawa. Wanawake wanalipwa chini ya wanaume katika hali nyingi, hasa katika makampuni binafsi.